Jeshi la Israel limeshambulia kile ilichosema ni maeneo ya kutengeneza silaha za Hamas kusini ya Gaza baada ya kudai kundi hilo limerusha roketi dhidi ya Israel Jumatatu. Jeshi la Israel limesema limejibu shambulizi lililofanywa na wanamgambo wa Kipalestina waliofyatua roketi Jumatatu kuelekea kusini ya Israel kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi, wakati yakijitokeza mapambano mengine baada ya msururu wa mashambulizi yaliyosababisha umwagikaji damu katika eneo takatifu la msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Israel imesema imeizuia roketi iliyorushwa kutoka Palestina na hakuna taarifa zilizotolewa mara moja kuhusu waliouliwa au kujeruhiwa au mali iliyoharibiwa na tukio hilo, ingawa Israel imelinyooshea kidole cha lawama kundi la wanamgambo linalotawala ukanda wa Gaza, Hamas, kwamba ndilo lilihusika. Ni mara ya kwanza roketi kufyatuliwa kuelekea Israel tangu mkesha wa mwaka mpya. Jumanne alfajiri, Israel ilifanya msururu wa mashambulizi ya angani kwa kutumia ndege za kivita katika eneo la kusini ya ukanda wa Gaza, wakilenga maeneo ya kutengeneza silaha za kundi la Hamas. Haya yameelezwa na jeshi la Israel, lakini pia hakuna taarifa kuhusu watu kujeruhiwa. Saa chache kabla ya mashambulio hayo, kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Jihad ambalo linajinadi kwa kuwa na maroketi alitoa onyo fupi akilaani vitendo vya uchokozi vya Israel katika mji wa Jerusalem. Mwishoni mwa juma, Wapalestina walikabiliana na maafisa wa polisi wa Israel ndani na vilevile nje ya eneo la msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem, ambako kwa miaka chungu nzima limekuwa eneo ambalo ni kitovu cha vurugu na vita baina ya Israel na Palestina. Eneo hilo ni sehemu ya tatu takatifu kwa Waislamu, kadhalika ni eneo takatifu kwa Wayahudi ambao wanaliita mlima wa hekalu kwa sababu msikiti wa Al-Aqsa uko juu ya mlima ambapo hapo kale ndiko ilikokuwa hekalu kuu ya Wayahudi. Ikumbukwe mwaka jana ni maandamano na mapambano katika eneo hili ndiyo yaliyochochea vita vikubwa kabisa vya Israel na Gaza vilivyodumu siku 11. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.